Machungwa yanatibu magonjwa mbalimbali na leo tutazungumzia magonjwa 13 yanayotibika kutokana na machungwa. Kwanza kabisa, ukosefu wa choo. Gonjwa hili linatibika kutokana na nini? Machungwa yana kirutubisho kinachoitwa fibri au fiber. Kirutubisho hicho husaidia usagaji wa chakula tumboni na hutoa ahueni kwa wenye matatizo wa ukosefu wa choo. So kama una tatizo la ukosefu wa choo, unashauriwa kutumia machungwa, yatasaidia. Gonjwa la pili ni ugonjwa wa moyo. Kwa nini? Kwa sababu machungwa yana wingi wa vitamini C na virutubisho vya flavonoids ambavyo husaidia kuepukana na cardiac disease ambayo ni ugonjwa wa moyo. Gonjwa la tatu ni shinikizo la damu. Kwa nini? Kwa sababu chungwa lina virutubisho vya magnesium ambavyo hivyo husaidia kupungua kwa high blood pressure na kuwa normal blood pressure na kumsaidia mtu kuepukana na ugonjwa wa shinikizo la damu. Gonjwa la nne ni ugonjwa wa mapafu. Chungwa lina kiasi kikubwa cha vitamini B6 na madini ya chuma ambayo ni muhimu kwa ajili ya uzalishaji wa seli nyekundu na hivyo kumkinga mtu dhidi ya ugonjwa wa mapafu. Gonjwa la tano ni gonjwa la mifupa na meno. Kwa nini? Kwa sababu chungwa lina kiasi kikubwa cha madini ya calcium ambayo husaidia katika kuimarisha mifupa pamoja na meno. Gonjwa la sita ambalo linatibika ni ugonjwa wa ngozi. Chungwa linasaidia mtu kujikinga na ngozi, ngozi yake iwe nyororo isizeeke. Chungwa pia lina kiwango kidogo cha cholesterol ambayo kinashauriwa kufanya damu yako isigande. Pia gonjwa la nane linalotibika ni ukuaji wa ubongo. Chungwa lina folic acid ambayo ni muhimu katika ukuzi wa ubongo. Pia chungwa linasaidia kutibu ugonjwa wa figo. Ulaji wa machungwa mara kwa mara humsaidia mlaji kujiepushwa na ugonjwa wa figo kwa kiasi kikubwa. Gonjwa namba 11 linalotibika kutokana na machungwa kama unavyoona hapo ni vidonda vya tumbo. Kwa nini? Kwa sababu machungwa yana vitamini C kwa wingi. So ukiwa unatumia juisi ya machungwa utapata vitamini C itakayokuepusha na ugonjwa wa vidonda vya